Wafanye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Teacher Konde High School, High School.
Skuli hapa albamu yake.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Diamond namba moja.
Diamond namba moja Platnumz.
Mambo yako bwana.
Tena sio kibongo, sio kibongo, sio Tanzania. Afrika.
Mondi.
Mondi Diamond.
Hapana bwana.
Na amini tena ninavyokuambia. Amini tena.
Kupa mtonyo nini?
Hamna mtonyo alionipa. Mimi hapa tuko Kariakoo Shimoni, naongelea kweli wazi. Ukiongelea mziki wa Afrika, unaona, ama mziki wa kibongo bongo, bila Diamond mziki wa bongo usingesikika Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa, mawapi. Ile ni CMB Platnumz. Ni CMB Platnumz.
Kabisa.
Yaani hiyo ni CMB. Weka mbali na watoto. Amini tena.
Huyu kijana huyu.
Yaani popote alipo yeye akae akijua kwa bwana wapo mashabiki wanamkubali na yeye yani ndo kikomesho. Hao wengine kidogo wanafuata mkumbo tu.
Amekuja na upepo gani huyu?
Sio kuja na upepo gani mpaka sasa hivi tukiongelea kuhusu Diamond sio kuja. Yule bwana ni muda mrefu. Naona ni miaka mingi katika game ya bongo bongo, naona amekuja na upepo ambao sio wa kawaida. Siwezi nikamfananisha na wasanii wengine wote. Wapo kweli wazuri kama Alikiba ni mzuri kwa level yake, naona. Ukiongelea kuhusu Konde Gang naye pia naweza nikasema kidogo ni mzuri naye pia kwa uwezo wake, lakini baba atabaki kuitwa baba. Baba atabaki kuwa baba. Uangalie mfano mdogo katika ile video yake ile ya Mbagala, tatizo kwetu Mbagala. Angalia ile video namna yeye mwenyewe alivyokuwepo, mwili, afya yake, mavazi na kila kitu, na muangalie sasa hii. Sikutegemea. Kuna mtu anakuwa anaimba nyimbo pengine kuhusu maisha, umeelewa? Kuna mwingine anaimba nyimbo kuhusu starehe na kuna mwingine anaimba nyimbo za burudani, kuburudisha. Na asilimia kubwa yetu sisi tunapendaga nyimbo za kutuburudisha. Baada ya msongo wa mawazo, umechoka, una stress nini, unapata ngoma za kuburudisha. Na hata ukija ukiangalia asilimia kubwa maklabu, ngoma hizo hizo ndo zinakuwa zinachezwa. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi tunataka ngoma za kutuburudisha. Yeah.
Anachukua anaweka wa
kama kawaida, ndo ngoma zake na ndo humo humo anapenya mpaka amefika Ujerumani, Marekani, wapi. Pale nimesikia umeongelea swala moja kuwa sijui ni Alikiba, sijui ni Konde Boy ameenda Ulaya. Kwenda Ulaya bwana, hata mimi mwenyewe naweza nikaenda Ulaya. Inategemea unaenda Ulaya kwa nini? Unaenda Ulaya pengine mapumziko, wewe ukiona hela zako unaweza ukalipia hoteli ukaenda ukakaa Ulaya. Lakini kuna mtu anaenda pale kupiga show. Tuangalie show alizofanya Alikiba, alizofanya Konde Gang, tuangalie show anazofanya Diamond. Ni show gani ambazo zinakuwa zina peak? Hizo ni vitu ambavyo inabidi lazima sote tuangalie. Umeelewa ndugu yangu? Yeah.
Sasa show za nani zina peak?
Diamond zina peak vibaya mno. Manake juzi kati nilikuja sijaona, lakini nilisikia skendo kuwa Konde alienda kule kupiga show nje, lakini show yenyewe ilikuwa na watu sio chini ya 20, 15, 10, lakini Diamond anapopiga show yake ile ni international Platinum Diamond CMB. Yeah.
Wapo wasanii ambao hawajawahi kwenda mpaka Marekani hadi sasa.
Wapo wengi tu.
Unaweza kuniambia kwamba kwa nini wasanii wa zamani hawajawahi kufika hata ng'ambo?
Kwa kweli naweza nikasema kuna kitu kimoja kama utandawazi, vitu kama YouTube, unaona Skype, unaona vitu kama hivyo vilikuwa havipo. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vigumu, ilikuwa ni nafasi ndogo zinaweza kupatikana kwa wasanii kama wale kuweza kwenda kutambulika kuwa msanii. Maana sasa hivi naweza nikawa ni msanii nikatuma ngoma yangu YouTube na watu walioko Ujerumani, Marekani, wapi wakaweza kuniona. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuweza kupata show na kila kitu. Unaona? Kwa hiyo Diamond amekuja kwa wakati na wakati umekubali. Yuko on time ya, amekuja kwa wakati na wakati umekubali, yuko vizuri.
Kwa hiyo huu wakati ni wa Mondi, huu wakati ni wa Mondi.
Huu wakati ni wa Mondi, wengine wanasubiri. Wengine wanasubiri.
Wanaosubiri wakina nani wataje basi?
Mimi naweza nikasema asilimia kubwa zaidi ya wasanii hata ambao wapo juu. Kiba naye naweza nikasema anasubiri, japokuwa anajitahidi, ni mzuri. Anasubiri. Konde Gang naye pia inabidi wasubiri. Manake wale nao inabidi yani wakae wakijua kuwa baba atabaki kuitwa baba.
Diamond ni baba. Atabaki kuitwa baba.
Lakini ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz anafanya vizuri sawa, lakini anapingwa sana. Ana nini inasababisha mpaka watu wanampinga Mondi? Mondi anapingwa sana.
Bwana, kuhusu masuala ya Mondi kupingwa bwana, huwezi ukapendwa na kila mtu. Lazima kuna watu ambao watakuwa wanakupenda, kuna wengine lazima watakuwa wanakuchukia, kuna wengine wanakukubali, lakini ile kuongea live kuwa bwana mimi yule namkubali inakuwa vigumu kwao, umeelewa? Lakini kwa mimi binafsi kama mimi Mondi najua anafanya kazi na nampa hongera zake kubwa sana. Nampa hongera. Angalia kama ile tour ya Kigoma, uliiona ile? Uliona tour ya Kigoma?
Homecoming.
Homecoming. Sasa hizo ndo show. Hizo ndo levels ambazo inabidi wasanii wafanye, hata wakija chipukizi ama ma upcoming wengine wanaokuja, wakae wakiangalia wanajua hizi ndo levels, hizi ndo kazi ambayo inafaa tufanye. Mbali na hapo nikwambie kitu kimoja, nakuja naangalia ni collab ngapi ambao amefanya Diamond. Diamond amepiga collab na Ne-Yo kama sijasahau.
Yeah.
Umeelewa? Diamond amepiga collab na Rick Ross. Diamond amepiga collab na P Square, amepiga internationals. Hao wengine wanasubiri. Wengine wanasubiri.
Mondi sio, yani Mondi moto wa kuotea mbali.
Huo ni moto wa kuotea mbali. Yaani popote alipo ile YMC ile ni CMB. Platinum, Diamond Platnumz CMB.
Hilo ina maana hilo ni jina jipya ambalo namba Mondi.
Hapo mimi naangalia kitu kimoja. Tunaangalia kulingana hata na mitindo ya sasa. Maana Diamond ukija ukimwangalia hata katika mifumo, kwanza uvaaji, maisha anayoishi, lifestyle yake, kila kitu, ule ndo namna msanii anavyofaa kuishi. Unanielewa? Hiyo ndo msanii anavyofaa kuishi, anaishi maisha ya CMB, yule ni CMB, respect. Nampa respect kubwa sana.
Sema jamaa anavimba mabouncer nini?
Akuvimba lazima vimbe, manake hata kama ingekuwa ni mimi nimefika kwenye level kama ile, lazima niwe na watu wanne, watano, sita pembeni wanakaa pembeni.
Kuzingire.
Lazima wanizingire. Maana unajua nini? Sio mabouncer pia sio sababu ya pengine hati watu wabaya tu. Hadi kuna watu pengine mashabiki wanaweza kaja mafanzi, unaona? Wanaweza kuja mafanzi zaidi ya 20, wote wanataka ile waku. Kwa hiyo ina maana wale ndio wanakupunguzia nini?
Vurugu.
Wanakupunguzia vurugu. Kwa hiyo bouncer, mtu kuwa na bouncer si haimaanishi kuwa ati ana maadui, hadi wale watu wazuri, lakini inabidi yeye ndo aweke, bwana unataka nini? Mimi nataka signature, unaleta fulana, unapigiwa signature au unataka vitu kama hivyo, unanielewa ndugu yangu? Yeah.
Mzee unamfahamu vizuri Mondi.
We, moto kuotea mbali yule baba. Ule moto kuotea mbali, CMB respect. Nimempa respect kubwa.
Neno moja kwa Mondi.
Oya bwana, azidi kukaza, azidi kufanya kazi na sisi tunamtegemea sisi kama mashabiki wake.
Mungu afanye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Teacher Konde, high school, high school.
School hapa albamu yake.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia brother dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.